Naambiwa ni ndugu wa karibu na Deusdedith Soka. Una undugu wa mahusiano ya aina gani?
Deusdedith ni mwanangu, mtoto wa kakaangu.
Ni mtoto wa kakako. Hebu tueleze kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa, matukio ya utekaji na mauaji. Ninyi kama familia ambao ndugu yenu sasa ni karibu mwezi sasa hayupo.
Sio mwezi, ni mwezi na siku 6 bila kukosea mpaka sasa hivi. Na tushaomba kama wapo hai watuletee. Kama wapo watuletee wakiwa wamekufa ili tuzike familia, bado tunahangaika. No.
Nini ambacho pengine sasa kinaendelea nyumbani kuhusiana na kipindi kama hiki?
Watu wote tuko kwenye majonzi wote. Wote kabisa.
Leo ulijitokeza hapa kwa ajili ya maandamano ama nini?
Nilikuja kujua hitimisho la nini kinachoendelea.
Na ulichokikuta hapa Ilala kinakupa taswira gani?
Na taswira naona ni uonevu tu, kwa sababu jeshi la polisi lipo kisheria na sisi tupo kisheria. Binadamu sisi tunatakiwa kuishi. Mimi natakiwa kuishi kwa mujibu wa sheria nchi. Lakini jeshi la polisi linatumia nguvu kubwa sana, nguvu ambayo haikuistahili. Naam.
Unawaambia nini polisi na serikali kwa ujumla na rais wa Tanzania?
Mimi ninachomwambia ni kwamba demokrasia ipo hivyo. Kama uwezekano wa kufuta vyama vya siasa ifutwe ili kukua huru sisi. Jeshi la polisi libaki kulinda Chama cha Mapinduzi. Naam.
Na unaweza tuambie Soka kwa namna gani alikuwa msaada nyumbani pale kwenye maisha?
Soka ni mtoto wa pili. Kwa nyumbani ni mtoto wa pili kwa kakaangu. Sababu yeye ni marehemu, mama yake ni marehemu.
Ni yatima.
Naam. Ndio.
Na pale makazi kuna wakati tumeambiwa kwamba anaishi na bibi yake na nini na vitu vingine kama hivyo. Hali za mabi mkubwa hawa ikoje?
Mpaka sasa hivi bibi yuko Moshi, amesafiri. Yuko Moshi kwa sasa ili kukaa na ndugu zake kuambia nini kinachoendelea.
Pole sana.
Asante.